Ongea.
I know you by the
Amekupigia simu ama?
Yes,
name and the little
Unaudhi.
amenipigia but
Si amekupigia simu ama wewe?
actions that I know.
Hajakupigia wewe?
sikatai, amenipigia simu but I didn't know what she was
Eh.
Na si bado alikuwa anasema ati hatuko tunaongea.
calling me about.
Si ndio huyo ameconfirm sahii we were talking.
Amekupigia simu akakuelezea aje? Akakwambia aje?
Nikuje.
Ukuja wapi hapa, si ndio?
Yes.
Eh, mlikuwa mnakuwa amekwambia kitu mnakuja kuongelelea?
No.
Na kuna kitu amekwambia ubebe kuja nayo.
Hapana.
Mm.
So akanipatia bahasha na akaniambia iko na 100K.
Mm. Mm.
So na akanipatia something else kando beside that bahasha.
Mm. Mm.
And it was somehow in a liquid form. Nikamuuliza hii nao ndio nini? Kaniambia because I'm so close with my cousin.
This wife in my nalipa pale rent. Yaani hata lunch nakosaga kukula lunch bora ni satisfy. Mimi nimekwambia usinikaribie. I'll kick you. Sawa? I'll kick you na usijaribu kunikaribia. Ama nikuchoree laini.
Wewe nikote kuja.
Sasa hapa mbele mpenzi wako anataka kukabidhi funguo.
Eh.
Ameshika funguo tayari, anataka akupe kwa mkono yako.
Ah.
Naelewa?
Si ndio mkono wako kile.
Mm? Ndio hiyo mkono yako najua. Anataka akupe funguo ya gari kwa mkono yako.
Eh.
Lakini alikuwa anaomba umfanyie kitu, na kwa kitu anataka umfanyie, anataka umtaje jina lake.
Eh.
Uko aje?
Niko poa.
Mm. Uko na wewe ndio umepigiwa simu na nani Alika?
Yes.
Mambo.
Poa.
Mbona mimi siwaelewi mimi.
Christine.
Kunaendelea nini?
Christine.
Yes. Kuzo. Nimba. Lika. Nimba. Aya. Una nini naye ako hapa?
Wa,
Mbona nimeitwa? What's going on? Yaani sielewi.
Umeitwa na nani Christine?
Nalika.
Mm.
Then nawapata nyinyi wote hapa.
Unaongeanga na Lika? Unaongeanga na Lika?
mnajuana?
Unajuana na Lika, si ndio? Mnaongeanga na yeye?
Sometimes.
Mimi sielewi kitu hapa bro.
Nini uelewi?
Mimi sielewi kitu hapa kwa sababu Lika ametuambia anapigia mtu simu na huyo mtu amesema ni boss wake, si ndio?
Eh,
Anapigia boss wake akuja tena, naona wewe ndio unakuja. Hmm? What's going on? Nini hatujui, mtuambie.
nakumbuka last time. Last time tulikuwa na wewe mahali.
Yes.
Tulikuwa na wewe Christine, si ndio? Na kuna something you told us. As my cousin kuna kitu ulituambia, si ndio? Na katika ile majibishano mlikuwa mnapeana wewe na Lika, sikutaka kuimagine kwamba leo hii Lika anaweza kakupigia simu ende mkubwa wake. Kuna chama mko nayo mahali, we ni chairperson, yeye ni nini ama ni
Kuzo, you know me better. Chama gani naweza kuwa na huyu msichana?
wa?
We mi ni boss wako kivipi? Now I've become
Lika
Eh?
your boss.
Ebu, stop all this pretense tafadhali.
Lika ni kama kwani bado unatudanganya ama?
Mi nimeshakuwa boss tena.
Bado unatudanganya ama ni nini inaendelea hapa?
Stop all this pretense. Kitu yote yenye nilikupatia ya Babs, ebu toa. Toa kindly. Anyway, I'm done.
Ulinipatia nini?
I'm done. I'm just so done.
Ulinipatia nini? Na nilieka wapi? Na ulinipatia saa ngapi? Can you speak?
His boxers, give him. Mpatie his boxers. You're the one who has them.
Boxes za kuzangu unafanyia nini Lika?
We mko serious? Lika tu, naomba usiwaste hapa time bure. Kama ni kuna mtu mwingine anakuja tuambie anakuja. Ama kama huyu ndiye ako na vitu zake, vitu za nani za, kwa sababu mimi sielewi kitu inaendelea hapa ni nini.
Hata mimi hapa sielewi kwa sababu wacha niulize Lika, unamaanisha Christine ndiye ako na nguo zangu?
Mm? Mm, yeah.
Lika niko na ngoja.
Okay, si ndio huyu daktari hapa, si mumuulize cause he knows the truth.
Daktari. Huyu mzee ni daktari.
Unajua?
This one is
No, Kuzo, this is serious. Don't laugh here.
Ah ah.
By the way, hii ni kitu serious.
It's not a laughing matter.
Eh, hii ni kitu serious.
Have been trusting you, cherishing you that you are my cousin, you are so close to me.
Mbona mimi ni boss?
But what I'm getting is the parallel of what I expected to hear from you.
Like seriously, 'cause you know me better. You know me better. Ude mi sijui Kenya anaongea.
I know you by the name and the little
Na si ndio amekupigia simu
Unaongea.
I know you by
ama?
Yes,
the name and the little
Unaudhi.
amenipigia, but
Si amekupigia simu ama wewe?
actions that I know.
Hajakupigia wewe?
sikatai amenipigia simu.
Eh.
But I didn't know what she was calling me about.
Na si bado alikuwa anasema ati hatuko tunaongea. Si ndio huyo ameconfirm sahi we were talking.
Amekupigia simu akakuelezea aje? Akakwambia aje?
Nikuje.
Ukuja wapi hapa, si ndio?
Yes.
Eh, mlikuwa mnakuwa amekwambia kitu mnakuja kuongelelea?
No.
Na kuna kitu amekwambia ubebe kuja nayo.
Hapana.
Daktari, usitusaidie hapa.
Hiyo bag yake iko na? Cause tumeongea vizuri, si huko nimeambia naenda kutoa everything. Nimempigia simu tuka confirm naye. Mbona sasa anajifanya?
Sasa ile siku kwani hamkuwa mmekosana, ilikuwa ni kutukumbaza akili ama ni nini mnamaanisha?
Mi then
Unaona watu wakiwa na vurugu pale ama ni nini?
Wacha hata kukosana. Wacha hata kukosana. Ile kitu inanisikitisha zaidi ni ngoja, relax.
Kuzo, you know me better.
Ile kitu inanisikitisha zaidi ni unakumbuka hiyo story hiyo akiguuzia story na dawa about the transaction ya pesa yenye amefanyiwa, yenye arudishe pesa, the kind of liquid koleva alikuwa amepatiwa, sijui akuja afanye business.
Babs, fanya hivi, fanya hivi. Kwanza kabla hujaenda mbali, daktari ako hapa. Unajua mimi sijaamini hii story, nataka daktari atuelezee. Kama huu kweli ndio mtu Lika alikuwa anapigia simu ama kuna mtu mwingine tofauti. Kwa sababu mimi siamini kama
Hata mimi hapa ni kama kuna kitu hapa ni kuchezwa ama ni nini?
daktari, mtu mwenye Lika alikuwa anapigia simu ndio huyu amefika hapa, lakini sisi hatuoni kama
Ndio. Ndio maana nilikuwa nimewaambia huyo mtu hata nyinyi wenyewe mtastuka, sababu hamtaamini ni nani, na mtu mwenyewe ndio huyo.
ni yeye.
Ah. Naye ni nani huyu umemleta hapa ati ni mimi? Ni mimi nimefanya
Naomba ueleze kila kitu ambayo mipango yote ambayo mlikuwa mmeshirikiana na huyu msichana.
gani hiyo?
Usijifanye hujui chochote.
Hey, huku ni wapi nimekuja?
Ni nini wangu unaniuliza Christine?
Kuzo, mi naweza kuuliza and
Tumeipitana na wewe, tumepitana na wewe.
hakuna kuzo.
Then why are you in all this?
Even me I'm wondering why am I in all this? Lika.
So up to now you don't yet know what you have been called here for.
Me I don't know.
Ona, si you just say the truth. Hii story yote iishe.
Ukweli gani?
Maliza kila kitu.
Gani?
Me I'm just done. I'm done. I'm done.
You are done with what?
Naomba mwenyewe ajieleze.
Unanibebesha mizigo zenye mi siwezi beba.
Daktari anakuambia ujieleze, please just say everything.
Naomba mwenyewe akubali.
Ni nini?
Sababu niko nakusikiza, naona unajaribu kukwepa kwepa maswali.
Si uongee. Ni shida yako.
Eh.
Naomba tu mwenyewe ueleze. Jieleze tu mwenyewe kabla mambo ijakuwa mbaya, ifikie pahali ambapo utaanza kujutia mwenyewe.
Sasa daktari, mi naeleza nini?
For your own safety. Tafadhali jieleze.
Mipango yote ambayo mmekuwa mnapanga, kila kitu eleza tu mwenyewe.
Wewe unajua ni wapi tumetokea?
Wapi?
Unajua ni wapi tumetokea?
Wapi?
Na unajua nini imehappen?
Mi sijui, sasa sikuwa na nyinyi nitajua aje?
Hujui, si ndio? Then what you are being asked by the doctor, sema ukweli.
Sema tu ukweli.
Sasa nasema ukweli gani na mi sijui lolote.
Sema ukweli.
Wakati nani amekupigia simu, like amekupigia simu, si hapa ameconfess, amesema kuna vitu amekwambia, you carry them, you bring them here. And we are here for those things. Hatutaki vitu zingine, hiyo maneno mingi naenda. Hiyo vitu amekwambia, tumechoka bana.
Na hata sisi hapa tumengoja ukuje na hizo vitu.
Ile maneno tumepata huko mbele ni maneno mengine kubwa sana. Wewe as a family member, si utoe hiyo vitu yenye amekupatia zenye alikuwa amekupatia. Are you not kiongozi to their group?
Kiongozi?
Basi wewe, mimi sitaki kujua kama ni uongozi wa aina gani, kama ni wa church, kama ni wa chama cha wezi, kama whatever, but ile kitu amekwambia ukuja nayo, just produce it here.
Hey, Mungu wangu we.
Hii ndo nasema kikulacho kinguoni mwako kweli kweli.
Hey.
Bana, do you know how far huu mtoto tumegrow naye, msichana tumegrow naye aje? My real cousin, my real cousin.
Then mbona ni kubackbite? Mbona ni kubackbite? Mi nashangaa kina mimi ndio boss wake, nashangaa.
Eh? Imagine hey.
So kumaanisha ulikuwa unatupaka mafuta hapa juzi nini juzi wenye tulikuwa na
Hiyo siku ingine hapo eh. Yeah, so unasikia hata venye hata alikuja hapa
Ah, you people you are not serious.
Hizi kelele zote hazisaidii.
na alisema hata mbele ya kamera hapa.
Cha muhimu na kuuliza msichana, unakubali ama unakana hii maneno?
Mi sijui kenye mnaongelelea.
Okay, do you want me to show them the evidence? Ama utatoa?
Evidence gani?
Toa everything. I really I don't have any time to waste.
Sahii hauna time ya kuwaste.
Nataka mwenyewe akubali.
Lika, mbona venye tulikuwa pale hukutuambia kitu yoyote kwa msichana anahusika kwa hiyo vitu?
Si niliwaambia tu ndampigia simu ajilete. Daktari akawaambia you guys mtashtuka tu.
Ulisema unapigia mkubwa.
Ulisema utapigia mkubwa, huyu ndo mkubwa. Huyu ndo mkubwa.
Huyu ndo ako na nguo za ndani.
Unajua still
Huyu ndo ako na nguo za ndani lakini sio mkubwa.
Nguo za ndani za nani zako?
my mind is still ringing there. So ngoja. Ulisema mwenye ako na hizo vitu zangu zingine zenye baki ni mkubwa.
Kuna documents na kuna nguo za ndani. So huyu ako na nguo za ndani. Documents ni mtu mwingine.
Ai, wacha. Ah, why all this now?
Ah, tumalizane kwanza na huyu niwapeleke kwa mtu mwingine, mimi am done.
Lika. Lika.
Si kama uko na nguo utoe nani?
Maybe ni zenye nimevaa.
Nani ako na haja na nguo zako?
Juu sina nguo zingine, niko na zangu ambayo nimevaa.
Sasa unakataa hukupewa nguo na nini na Lika?
Mimi hakunipatia chochote.
Okay. I think unajua vitu zangu zenye zilipotea, si ndio?
Yes.
Hata sisi ni kupotea. Cause kuna mwenye tulikuwa nimesema alitoka nazo, si ndio? Na unazijua vizuri sana, si ndio?
Yes.
And I think I told you.
Ongea.
So ni vitu gani zenye alikupatia uweke? Sema tu hiyo vitu yenye alikupatia uweke. Na wakati amekupigia simu kama wewe ndio mkubwa wake ama mkubwa mimi sijui, ni vitu gani amekuambia kuja nazo? Toa tu kwa sababu sio umekuja hapa na bag. Hiyo bag imekubebea nini?
Kama uko nazo si utoe tu. Lika, ulikuwa umemuelezea akuja na hizo vitu, ulikuwa umemuelezea kuja nazo. Umemwambia akuje na nguo za ndani.
Nilimwambia akuje nazo, akuje na vitu zenye ako nazo za Babs zenye mimi nilimpea. Mi sitaki hizi drama zote zenye nimetoka ku experience leo, nimechoka.
Wewe. Nini hutaki kuexplain?
Lakini sana nitakutandika.
Ulinipatia nini za ndani wewe? Ulinipatia nini za ndani?
Naomba ukae chini. Naomba ukae chini.
We, usiniletee zako.
Sababu hatujakuja hapa vurugu.
Unataka kunikosanisha na kazini yangu, si ndio?
Hatujakuja hapa vurugu.
Ah ah.
Sasa nikukosanishe na yeye kwa juu mmekuwa bibi na bwana, niwakosanishe.
Tumekuja tu.
Kama muliachana mimi usiniletee.
Nguo zake za ndani ziko wapi? You are supposed to come with them.
Nimezivaa. Ziko wapi? Nimezivaa.
Sawa, tunaenda kukutoa basi. Naenda kukutoa.
Ona, nitakutandika.
Ziko wapi nguo za wenyewe?
Msipigane.
Nitakutandika wewe.
Msipigane.
Haunijui.
Ah.
Msipigane. Kama ni ukweli vitu uko nazo na utoe.
Nimekwambia nimemalizana na hizi story zote.
Nini?
Ni nini shida ya huyu msichana?
Naomba mkuwe na utulivu.
Simwambie tu atoe.
Naomba mkuwe na utulivu kidogo.
Nitoe ziko. Kuja utoe. Ziko wapi?
Sasa niwaulize.
Ah.
Mlikuwa mnaheshimiana wakati mnafanya kazi, si ndio?
Na
Saa hii
Kazi gani kuzo?
siko ubaya.
Kazi gani?
Bab, siko ubaya.
imekuwa ni kutoa vitu zenye mlikuwa mmepeanana, inakuwa
Nimemwambia kwa uzuri. Nikimpigia simu, I've told her akuje na kila kitu yenye nimewaimpea. Nimemwambia hivyo, yeye mwenyewe akasema ni sawa.
inaweza ikakuwa ni kila kitu, lakini vitu zingine si zangu. But all what I needed ni zile zangu. Ako nazo?
Si ni hizo nimekwambia ni nguo za ndani, nguo za ndani yeye ndo ako nayo.
Ziko.
Alafu hizo zingine the documents ni mtu
Nafanya nini nguo zangu za ndani? Napeleka. Ona huyu msichana. So umemea pembe.
Naomba mkuwe na utulivu kidogo.
You want to go back to your husband. No, you have put all the blame to me. Shame on you.
Naomba mkuwe na utulivu kidogo. Sababu tumekuja hapa kutatua maneno, hatujakuja kupigana. Naomba mkae chini.
Maana Christine, kama uko na nguo za nini za Babs toa tuende.
Kwani am I mad? Niseme yako nazo.
Ziko wapi?
Am I mad?
Simzitoe ziko.
Haukupewa nguo na Laika?
Daktari, fanya mambo yako.
Mambo gani?
Because I'm really tired. I'm really tired.
Haukupewa nguo na nini na Laika?
Mimi hakunipatia nguo zozote.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, unasema hujui chochote ambayo inaendelea.
Sijui chochote, mimi sijui.
Nakupa nafasi huko. Unakubali ama unakana?
Nakana.
Hakuna kitu yoyote ambayo unajua.
Sijui chochote.
Daktari, acha niulize Laika kitu. Laika,
Yes?
this is the person you talked about.
The very same person. No wonder nimempigia na amejileta hapa mwenyewe. Si daktari alisema mkimwona mtashtuka.
Kwanza nakuuliza mara ya mwisho. Kuna vitu zangu uko nazo?
Sina chochote.
Nakuuliza mara nyingine tena. Kuna vitu zangu na
This guy is lying. She's lying.
Fanya mambo yako.
Kama unataka kumrudia, usiniingisha ati niko na nguo zake za nafanyia nini?
Nampa nafasi.
hapa hakuna mapenzi tunaongelea hapa. Hapa hakuna story na mapenzi hapa.
Ah.
Umesikia? Hapa kuna hata mapadri wenye wanakufanga bila kuoa.
Nimesema sina chochote, hakunipa chochote. That's all.
So umekataa kabisa, una vitu zao.
Nimekataa.
Na hakuna kitu umekuja nayo. Wakati amekupigia simu, amekueleza ubebe nini?
She just called me na kaniambia nikuje.
Mhm. Mhm.
From there, I didn't hear anything.
Hakuna kitu alikwambia ubebe.
Mbona unadanganya? Maana wewe mwenyewe unajua ukweli, mbona unadanganya?
Kwani wasichana mnakuwa hivyo kwa nini? Surely. Yaani unaua mtu ukimchekelea tu. Eh?
Because you know me, I cannot harm you.
Eh? Wah!
I cannot harm you. Mbona nikuumize ama nikutakie mabaya? This girl is lying.
Kabisa unakana sababu nisifanye kitu uanze kunilaumu bure.
Wewe fanya kenye unafanya, mi sina.
Unaona hii kiburi yako imepanda juu.
Unajua tuko na nani hapa kwanza?
Mi simjui, nyinyi ndo mnamjua.
Christine, unajua tuko na nani hapa?
Nyinyi ndo mnamjua, mi simjui.
Ndio maana nakupatia nafasi.
Unajua wewe ni mtoto wa nyumbani, sitaki ulete story yote.
Mi simjui, si nyinyi ndo mnamjua.
Na utoe tu hiyo, fanya aje? Si mtu hata anajifanyaga mpole ama anajifanyaga tu mjinga. Sema hii vitu na nini ndio alikuwa amenipatia niweke, lakini sikuwa nimejua kwamba ni zako kuzotoa. Badala maneno mengine kutandi
Si hata ungetoa tu badala ya vitu mingi, story mingi, ungetoa.
Alikuwa anajua, stop all the
vitu mingi.
Ati?
pretense. Ni ati alikuwa anajua.
Asijue
Mimi ilimfika I'm tired with all the lies, the drama, I'm just tired. Nimechoka.
Sasa kabisa umesema hujui chochote.
Sijui chochote. That one is fake. Kenya anaonyeshana it's fake.
Sasa unajua Christine, mimi ningekuwa wewe ningesema yes nilichukua na lakini
Ameniona labda angesema hizo vitu yes alipewa na lakini hakuambiwa kwamba ni za, na venye amepigiwa simu.
Anajua ni zako, anajua ni zako kwa alizikujia direct mpaka kwa nyumba. Anajua ni zako.
Ah!
yeye ndo alikujia. After mshaongea.
Wapi? Wapi? Kwa nyumba wapi?
Alichukua kule bado kabla hujatoka kwa Babs ama kama umeshatoka?
Kabla sijatoka.
Kwa sasa hizo nguo zilitoka kabla hiyo siku yenye ulitoka huko na hizo nguo.
Hiyo siku ndo Babs akuja kuni surprise.
Yenye mlikosana na Babs.
She was there in the morning.
Oh.
Kwa hivyo inamaanisha kuna plan.
On my birthday.
So kuna vitu zinafanyika nako hiyo nyumba.
Alikuwa hapo.
Sasa akachukua hiyo siku.
Hiyo siku ndo alikujia.
Oh my God.
Na
So hebu mwambie
You guy, you are getting
sasa
atoe, aache kujifanya fanya hapa.
on my nerve.
Kwani am I mad? Am I lying? You want to call me a liar?
sasa alikwambia anachukua apeleke wapi?
Wewe ulijua
Ama ni hizo mipango zenu hiyo kuisha.
Mipango gani Babs?
Hebu peana vitu zenye unapeana wewe.
Lika mbona umekuwa hivi lakini?
Kristo, unajua wewe ni mtoto wa nyumbani.
Why are you pretending?
Eh?
No, wajifanya.
So you are the holy one.
You are a daughter, you are a daughter to my aunt.
Ushajulikana, wewe mpatie tu vitu zake, hii story yote iishe.
Unajua tu hivyo.
Do you know this man?
imeshajulikana.
Mpe tu.
Mi simjui, nitamjua aje?
Ndio nakwambia toa tu vitu unatoa.
Afanye kenye anataka kufanya.
Ah, sawa basi. Daktari, fanya mambo yako. I'm tired.
Najua nimekuonya na lakini usikii Christine. Mimi ni mtu wa nyumbani kabisa. Mtoto wa sister yangu, mtoto wa auntie yangu. Ile toka mama yako akatoka, nikatoka na mama yangu akatoka. And then you are here, nimesympathize tu na wewe tu na kunyamazia hapa na kuongelesha tu vitu tu za upole tu za kifamilia, lakini umekataa. You know, if anything happens to you right now, I'll wash my hands. I'm not in a position to help you at all. Unajua hivyo?
Kuzo nimesema mi sina anything.
Sasa si afadhali, unajua kuna kitu ingine, unajua ubaya wenu ya wasichana mnaonaga tu hapa, hamuonagi mbele na hamuonagi kesho, unaona?
Sina.
Unaona tu mahali tu umekalia, hiyo kitu tu umekalia, you think the world is on that chair.
Sasa kweli Christine, kama ni wewe ni unafanya hii kitu kama hiyo, unachukua nguo za Babs, unaenda kufanyia nini?
Kufanyia.
Na ni ndugu ni yani kazini
Si ninyi mwenyewe ndio mnajua.
Naoni kama ndugu yangu naenda kufanyia nini
yako really.
Si ndio sasa, si ninyi wenyewe ndio mnajua kitu mnafanyia.
surely? Na nini?
No, hata ile sisi tunajiuliza ni yawa.
Heri tu ungesema kitu ingine, nguo yake ya ndani nafanyia.
Oga.
Your family bana.
Ana huyu msichana.
Document. Hata si ungesema basi, hata kama ingekuwa ni hiyo
Wewe nipatilia wapi?
Ndakutandika.
document ya title deed.
Ndakutandika makofi.
Kuja.
Msikuwe na ugomvi.
Kama uko na nguvu kuja.
Continue trying me.
Msikuwe na ugomvi. Sababu tumekuja hapa tujaribu kusuluhisha. Mimi ni mtu ambaye napenda amani. Ndio maana nimepatia huyu msichana nafasi ya kukubali makosa yake, akiri mwenyewe na kinywa chake, lakini naona amekataa. Na ukweli anajua kila kitu. Hivi vitu yote ambayo inaendelea hapa anajua. Na mimi namuuliza kwa mara ya mwisho, sitakuuliza tena.
Kwa mara ya mwisho nakuuliza kama uko na vitu ya huyu kijana.
Sina.
Nikichukua uamuzi yangu usinilaumu sasa.
Nimesema sina.
Chochote ambayo kitaenda kukutokea usinilaumu. Sababu nimekupatia muda, nimeona kiburi tu ndio inapanda juu. Kiburi inapanda
Mbona mnakuwaka na kiburi hivyo lakini?
na unajua ukweli.
Mnaongeleshwa tu kwa upole tu, kwa unyenyekevu tu. Eh? Mnakuwa na kiburi. Na mtu umejua yule mtu mwenye amefanya kosa ndio anakataa kabisa kabisa hajafanya kosa. And in the real sense yeye ndio ako na hiyo makosa. Lakini unaweza pata hata akilia kianguka kwa hii nyasi ajigagaze gaze hapo. Lakini hakuna kitu yenye anajua na ilhali yeye mwenyewe anajua.
Sasa wewe si uongee. Christine, si uongee.
Mi sijui lolote. Sijui lolote.
Sasa utalaumu mtu hapa kweli?
I don't have anything concerning Babs na nguo zake za ndani.